Wala azima. Maashara almuslimin, kuna sehemu ya watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea katika mafundisho yake na katika hadith ya kwamba wako nje na mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawako katika mstari au manhaj au mfumo aliokuja nao bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Ni watu walio na sifa mbalimbali. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiwaelezea na aliwataja. Ni umuhimu wa Muislamu na wajibu kujua sampuli ya watu hawa waliotajwa mbalimbali kwa lengo na shabaha ya Muislamu kujiweka mbali, ili Muislamu asiingie katika fungu miongoni mwa mafungu ya watu hawa waliokusudiwa na Mtume alayhi salatu wasalam. Watu hawa wamekuja katika hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam ambazo ndani yake kumetumika kalima au matamshi ya laisa minna, maana yake si katika sisi. Na maana ya Mtume alayhi salatu wasalam kusema kuwa fulani mwenye sifa kadhaa na kadhaa si katika Mtume alayhi salatu wasalam au si katika sisi, maana yake hayumo katika mfumo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala mtu kama huyo hayuko katika tariqa na katika manhaj ya Mtume alayhi salatu wasalam. Maana yake huyo ni mtu ni asi, ametoka katika misingi ya bwana Mtume sallallahu rabbi wasalamuhu alayhi. Ingawa hajafika katika ukafiri, yaweza kuwa hajatoka katika Uislamu, na ndiyo kauli sahihi ya wanazuoni kuhusu hadithi yoyote inayosema laisa minna, kwamba mtu huyo huwa bado hajatoka katika Uislamu, hajaingia katika ukafiri, lakini ameingia katika maasi. Na maasi haya yanalingana na vile ambavyo Mtume alivyoelezea katika hadithi hizi. Kuna mengine ni makubwa minal kabair, na mengi hakika minal kabair. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia matamshi haya. Na matamshi haya au watu sampuli hii Mtume amewataja katika milango mbalimbali ya sheria, milango tofauti tofauti katika Uislamu. Tukianza na mlango wa kwanza ambao ni mlango wa akhlaq, mlango wa tabia nzuri au muamalat shakhsiya, mlango wa muamala baina ya watu. Chini ya mlango huu tunataja takriban hadithi tatu au watu sampuli tatu aliwakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu hao hawako katika manhaj wala mfumo wa Mtume alayhi salatu wasalam. Aina ya kwanza ni mtu ambaye anakwenda kwa mwanamke aliyeolewa, halafu akajaribu kumshawishi yule mke aliyeolewa ili amuharibu mawazo, amuharibu fikra yake, na amjenge chuki katika moyo wa yule mwanamke ili aweze kumchukia mumewe. Lengo na madhumuni ya mwishowe ni kuharibu ile ndoa au kufanya watu wale wawili mume na mke wasiishi katika ndoa nzuri. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyotueleza katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala laysa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha au 'abdan ala sayyidihi. Akhrajahu Abu Daud wa An-Nasa'i bi isnadin sahih. Mtume alayhi salatu wasallam, wanaishi wenyewe katika ndoa nzuri, wanaelewana, wanafahamiana, hata kama kuna matatizo, kuna jambo lolote yanakuwa ni baina yao mume na mke kama kawaida ya maisha ya ndoa inavyojulikana. Aje mtu yuhassin laha at-talaq, aje amuoneshe kwamba talaka ukitoka kwa mume huyu ni bora, aharibu alaka yake na mumewe, amchafue roho yake, aharibu yale mapenzi yaliyoko baina ya mke na yule mume. Mtu sampuli hii hayuko katika manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, li'annahu as.
Kharaja an tariqati an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Mtume anatuambia wazi wazi parwanja katika maneno haya, hayuko katika mfumo wetu yoyote ambaye anamharibu mwanamke juu ya mumewe, anaharibu moyo wake, mapenzi yake, nafsi yake, na kumtia mawazo mabaya juu ya mumewe ili aweze kumchukia kwa malengo mbalimbali. Pengine labda amtaka yeye kumoa, au kuna mtu mwingine labda amemlengea amoe. Almuhimu hii ndoa iliyosimama iharibike. Au abdan ala sayyidi, au kadhalika yeyote ambaye anayechochea juu ya mtumwa kwa bwana wake yule anayemiliki, ili kadhalika amgeukie. Sampuli ya pili chini ya muamalat shakhsia ni yoyote ambaye katika mwanamume anayejifananisha na mwanamke, na yoyote katika wanawake wanaojifananisha na waume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia maneno haya katika hadithi aliyopokea Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala laysa minna man tashabbaha birrijali min an-nisa wala man tashabbaha bin-nisa'i min ar-rijal. Si katika sisi, yani hayuko katika mfumo wetu wala katika njia yetu wala katika manhaj ya mtume aliyokuja nayo mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi, yoyote katika wanaume ambao wanajifananisha na wanawake, na yoyote katika wanawake ambao wanajifananisha na wanaume. Kuna wanawake ambao wanaitwa mutarajilat, wanaojifananisha na waume ili hali wao ni wake, na kuna wanaume ambao wanajifananisha na wake. Na kuna tumiwa matamshi mbalimbali ambayo ni mazito juu ya waume kama hawa, ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumba kwa sifa ya uume, aliwaumba wakiwa wao ni waume wasimamizi juu ya wake. Leo wanachagua kwa nafsi yao na mapenzi yao kujigeuza au kujaribu kupata sifa za wanawake katika mavazi, katika tabia, katika mazungumzo, katika kuamiliana na watu, mpaka watu wakawa wanatatizika, huyu ni mume au ni mke, li'annahu yatashabbah bin nisa. Na kwingine wanaume wanawake nao kulingana na mavazi wanaoyavaa, wanavaa mavazi ya waume, wanatembea wanavyotembea waume, wanafanya muamala kama wanavyofanya wanaume, anajitaka yeye kama mume, mpaka wengine wanapewa sifa za mke mume kwa pamoja. Hawa hawako katika mfumo na manhaj ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, li'annahum usah. Hawa ni watu walioasi. Aina ya tatu ya watu waliotoka katika mfumo na tariqa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, chini ya babu al-akhlaq, chini ya babu ya muamalat shakhsia, ni yoyote ambaye hamrehemu mtoto mdogo, wala yoyote ambaye katika wadogo asiyemheshimu mtu mzima. Haya yamekuja waziwazi katika mafundisho ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, fima akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi fi jami'ihi an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu قال جاء شيخ يريد النبي صلى الله عليه وسلم. Alikuja mzee mmoja mkongwe, alikuwa amekuja kumkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataka kumuona, ana mazungumzo naye. Fa abta alqawmu an yuwassi'u lah, masahaba waliokuwa pale walichelewa kumpa yule mzee mtu mzima nafasi na heshima yake ya utu uzima na ule umri. Kwa ajili na wao pia walikuwa wanataka kuwa karibu na Mtume, na wao pia wanataka kuwa karibu zaidi na Mtume alayhi salatu wasalam, wanapokuwa wanazungumza naye, wanapokuwa wanaamiliana naye na kadhalika. Mtume alipomwona mzee yule amewekwa nyuma, akawaambia laysa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Si katika sisi, hayuko katika mfumo wetu yoyote katika watu wazima, yoyote katika wakubwa ambao hawaheshimu, hawana rahma juu ya watoto wadogo, na yoyote katika wadogo ambao hawana heshima juu ya watu wazima. Kwa hivyo kuna pande mbili hapa muhimu, lazima waislamu wazizingatie. Wakubwa wanawajibika kuwarehemu wadogo kwa kila njia na namna ya rahma, Na walio wadogo wanawajibika nao kufundishwa heshima ya watu wazima, kuwaheshimu watu wazima, kuzungumza na watu wazima kwa adabu na kwa heshima, na kuwapa taadhima yao na kuwapa heshima yao na cheo chao kilichopewa na walichopewa na Uislamu kwa ajili ya umri waliofikia. Leo pengine unaweza kuona kwa masikitiko, kwa sababu ya upungufu wa tarbia na kwa sababu ya uzembe wa baadhi ya mujtamaat kutozingatia suala la tarbia ya watoto, ndio maana unaweza kuona watoto wadogo leo heshima yao juu ya yote ambaye aliwazidi kiumri hamna. Hana heshima katika mazungumzo, hana adabu katika kuamiliana na mtu mzima, hana heshima katika kumtukuza na yule mtu mzima na kujua kwamba huyu aliye mkubwa wangu, aliye na umri ambayo unaonipita, natakiwa kumtekelezea jambo kadhaa na jambo kadhaa, jambo kadhaa. Hii bila shaka inatoa ishara na alama ya dhaifu katika tarbia fi almujtamaat. Waislamu wanatakiwa wazingatie masala kama haya kwa undani. Sio mlango wa akhlaq peke yake, bali milango mbalimbali katika sheria. Tukiingia katika mlango mwingine wa pili, mlango wa muamalat, mlango wa watu kuamiliana katika mali, kuamiliana katika biashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika ametuwekea orodha ya baadhi ya watu ambao wakiwa na sifa fulani hawako katika manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja katika watu sampuli hiyo ni mtu anayeamiliana na watu kwa urongo, anayeamiliana na watu kwa ghush, kwa udanganyifu. Mtu huyo hayuko katika manhaji ya Mtume alayhi salatu wasalam, ametolewa katika tariqa ya Mtume alayhi salatu wasalam. Fi hadithin akhrajahu Ibn Hibban fi sahihi biisnad jayyid an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asema Abu Hurairah, marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala subrati ta'am. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita sokoni pahala panauzwa chakula, akakuta kuna mrundu wa chakula pahala panauzwa chakula cha tende au chakula cha ngano, chochote ambacho kile kiko pale kinauzwa. Fa adkhala asabi'ahu fiha. Mtume alayhi salatu wassalam alipoona mrundu ule wa chakula, lile fungu la chakula liko pale, akatumbukiza vidole vyake ndani ya kile chakula, kama ni tende, kama ni ngano, chochote kitakachokuwa. Fa idha fihi balal, akiangalia hivi Mtume alayhi salatu wasalam vidole vyake akaviona vina maji. Akamuuliza yule anayeuza kile chakula, ma hadha ya sahiba ta'am, haya maji ni vipi, yanatoka wapi ewe mwenye kuuza? Qal, akamjibu kumwambia Mtume alayhi salatu wasalam, asabathu sama ya Rasulullah, chakula hiki kimenyeshewa na mvua. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwangalia akamwambia, fahalla ja'altahu fawqa ta'am hatta yarahu an-nas, basi mbona kile chakula kilichoingia maji ya mvua mbona hukukiweka juu ili watu wakione? Man ghashana falaysa minna. Kwa hivyo kaa ukijua na ukitambua ya kwamba yoyote anayetumia hila za udanganyifu wa aina yoyote katika biashara, katika kuamiliana na watu, basi huyo hayuko katika sisi, hayuko katika manhaji ya Mtume sallallahu rabbi wa salamuhu alayhi. Udanganyifu katika biashara, leo wanadamu na Waislamu tafannanu fi dhalik. Leo wanadamu wameingia katika fani, imekuwa ni fani kubwa hiyo, fani ya udanganyifu katika biashara, kila aina na kila sampuli. Basi risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Muislamu anayefikiria kupita barabara hii, huyo moja kwa moja ni asi, ametolewa katika njia ya Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard as-samad Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Mtu mwingine sampuli ya pili katika mlango wa muamalat malia, ambaye ametolewa katika manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametolewa katika mfumo na misingi ya tariqa aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wasalam, ni yule ambaye anayedai kitu kwamba ni chake ili hali si chake. Amepokea Imam Ahmad wa Tabarani min hadithi Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man idda'a ma laysa lahu falaysa minna. Yoyote anayedai kitu ambacho si chake, huyo si katika, si hayumo wala haingii katika manhaji na tariqa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anayedai kitu kwamba ni chake ili hali si chake. Ukadai ardhi hii ni yangu ili hali si yangu, mali ni yangu ili hali si yako, hii jambo fulani ni langu ili hali si lako, na wewe unajua kwa yakini kwamba si yako. Nia yako ni dhulma, nia yako ni udanganyifu, nia yako ni kupunja watu haki zao, hilo wewe unalifahamu. Lakini kwa sababu ya nguvu ulizonazo, kwa sababu ya ulaghai unaotaka kuutumia, na kwa sababu ya hila ambazo unajua kuzipitia, unawadhulumu wale walio wanyonge. Fahamu kwamba hisabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inakusubiri. Imeshikana na maneno haya mtu mwingine watatu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika amesema man intahaba nuhbatan falaysa minna. Kadhalika yule ambaye anayenyakua kilichokuwa chake, huyo kadhalika hayuko katika manhaji na tariqa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nuhba na sariqa ni maana moja. Tofauti ya sariqa, uizi, ni kwamba uizi shay'un yu'khadh an khufya, kitu ambacho kinachukuliwa bila ya mtu kujua, hiyo ni sariqa. Nuhba ni kitu ambacho ni cha mtu kinachukuliwa ili hali wenyewe wanajua, kinachukuliwa waziwazi paruanja watu wakiona, kwa sababu inafikia wakati mwingine mwanadamu kwa ujasiri alionao, kwa sababu hana hofu, hana yeyote anayemwogopa, akidhani kwamba hakuna hisabu, ananyakua mali waziwazi. Hakuna tena haja ya kuchukua mali bila mtu kujua, waziwazi. Hiyo inaitwa nuhba. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man intahaba nuhbatan falaysa minna. Kadhalika yule ambaye anachukua kitu ambacho si chake ananyakua. Kwa lugha ambayo imezoeleka leo inayofahamika inaitwa grabbing. Una grab hapa, unabeba pale, unachukua hapa, unachukua pale, kwa sababu ya nguvu, kwa sababu ya ujasiri, kwa sababu ya ujabari ulionao. Lakini fahamu ya kwamba kila mnyonge anaye yule anayesimamia haki yake na yule atakayemtetea haki yake, ambaye si mwingine al-haqqu jalla jalaluhu yawm al-qiyamah, liman al-mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Tukimalizia mlango wa tatu ambao chini yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja watu sampuli mbalimbali ambao kadhalika nao hawako katika manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mlango wa aqida. Na mlango huu ni mrefu. Kuna watu wengi hapa wametajwa chini ya mlango huu, lakini kwa sababu ya wakati tutosheke na watu sampuli moja peke yake, wengine tutakuja kukamilisha insha Allah taala katika khutab zinazokuja mbeleni bimashiatillah. Miongoni mwa watu katika mlango wa aqida waliotolewa katika manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu wanaojifananisha na Mayahudi na Manasara, watu wanaopenda mifumo ya Mayahudi na Manasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fil hadith alladhi akhrajahu at-Tirmidhi wan-Nasa'i min hadithi Anas ibn Malik wa Abdullah ibn Amr wa Jabir wa ghayruhum radiyallahu anhum ajma'in, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man tashabbaha bighayrina falaysa minna, yoyote anayejifananisha na asiyekuwa sisi, huyo si katika sisi. Wala man tashabbaha bil yahud wala man tashabbaha bin nasara, yani laysa minna man tashabbaha bil yahud Wala man tashabbaha bin nasara, kadhalika yule ambaye anajifananisha na Mayahudi na yule anajifananisha na Manasara hayuko katika tariqa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.